Huku kwetu mama anaenda shambani, anaenda kulima, pengine anatoka mchana amechoka, na mimi pengine napambana huko ziwani, nina pengine wiki 3 au wiki 2 nimerudi nyumbani, mama amechoka na shughuli, hataki tukutane. Mimi nikiamua kwenda pembeni, ananipiga vikumbo, wewe huko, wewe una michipuko, una michipuko huko, nimezuiwa. Sijui unanielewa vizuri, lakini nawekewa beli ya huko, gari langu limepakiwa. Hasa ninapopakiwa zaidi ya muda huo wote, mimi naamua nitoke nje. Nikitoka nje huko nako ni tatizo. Umenielewa? Hasa ndoa zetu shida ziko hapo ndani. Na hapo ndo chanzo cha matatizo. Unaona? Na wanaume wengi sasa hivi kuna dawati la wanawake. Na wanaume wengi madawati yetu yako wapi? Maana sisi tunapigwa vikumbo sana ndani ya nyumba kwenye vitanda. Na chanzo mama mpaka anafika mahara analeta mjukuu kwenye kitanda. Ndiye anakuwa mlisi wa kitanda. Mimi nakaa pembeni. Sasa hilo dawati pia liwepo.
Lakini ya kusema kwamba watu wanajiuza sio kitu kizuri. Hatutaki kuwa na madangulo kwenye miji kama hii, na tutakuwa na jamii ambayo sio nzuri. Ni kosa kisheria kabisa, yaani kujiuza au kununua mtu anayejiuza. Sababu hatuna hiyo biashara. Hata reti za kodi yake hatuzijui. Tunaelewana? Tunalifanyia kazi hilo swala. Watu wa usaidiaji jamii watakuja hapa, wataona wafanyeje, sawa?
Kwa majina naitwa Amos Joseph Manumbu. Napenda kuuliza kwamba kuna aina ngapi ya mirathi?
Kwa majina naitwa Method Rusato Mgeta. Ninaomba kuuliza kwenye sehemu ya ardhi. Mirathi ya ardhi. Hii ardhi inarisiwa mara ngapi kutoka katika kizazi hadi kukomea kizazi kipi? Mfano mimi babu yangu aliacha ardhi akamwachia baba. Baba akaja akafariki, akaiacha mimi nikaimiliki. Je, itaenda mpaka mara ngapi ili ifikie kikomo?
Masuala ya ndoa yana mgawanyiko wa kisheria kwamba yawezekana mimi nimeoa wanawake watatu. Wa kwanza nimefunga naye ndoa ya kiserikali, wa pili ndoa ya kimila. Sasa leo sipo duniani, haki za hao wajane kisheria zimekaaje?
Mirathi aina aina, ila ina utaratibu wa aina tatu za ugawaji. Kuna ugawaji wa kimila, kwa sababu sio watu wote wanaishi kidini, si ndio? Kuna wengine hapa wanaishi kimila, kuna wazee wa mila wanafuata mila. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unaishi kimila, utagawa kimila. Kila kabila zina mila zake, si ndio? Nyie Wakerewe mna mila zenu. Pia aina ya pili ya ugawaji ni ugawaji wa kufuata dini. Tuna dini zetu mbalimbali, tuna Wakristo, tuna Waislamu. Kama ulikuwa unaishi kidini, kama ulikuwa ni Muislamu, kuna sheria ya mirathi ya Kiislamu imeeleza moja kwa moja mke atapata nini, mtoto atapata nini, bi mkubwa atapata kitu gani. Iko vizuri kabisa, wale Waislamu wanaelewa. Lakini pia kama wewe ni Mkristo, kuna mbili hapo unaweza ukafuata. Kuna ile sheria ya Kikristo ya wanatumia kugawa mali zao, nayo inaeleza mgawanyiko ukoje. Kwa hiyo mirathi aina aina, ila ugawaji ndio una aina, kama hivyo aina za ndoa. Kuna ndoa ya serikali, kuna ndoa ya kimila na ndoa ya kidini, na mirathi iko hivyo hivyo. Nikaulizwa tena, ardhi inarithiwa kizazi au vizazi vingapi? Ardhi haina mwisho kama sisi binadamu tulivyokuwa na mwisho, si ndio? Sisi hatuna mwisho, vizazi na vizazi na vizazi.
Kwa majina naitwa Zebida Msimu, mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Namshukuru Rais wetu wa Tanzania kutuletea timu kuja kutuelimisha mambo mbalimbali. Kwa kweli mimi nilikuwa sifahamu mambo ya ndoa. Nimejifunza mambo mengi sana kupitia ndoa na unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Bwana Emmanuel Msita, ni mwanakijiji na bahati nzuri mimi ni mwanakijiji tusiokuwa na nafasi yote ndani ya kijiji hiki. Mimi nilimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa wataalamu kwa siku ya leo. Nimejifunza mambo mawili matatu. Nilikuwa sijui jinsi ya ugawaji wa rasilimali zangu, lakini kupitia wataalamu wao kuna kitu nimejifunza. Kwa hiyo ina maana nitaendelea kuwa na shughuli na niseme tu ni darasa miongoni mwa darasa ambalo limeniingia ndani ya kichwa changu. Hata kesho na kesho kutwa ninaweza nikakalisha hata familia yangu nikajua kupitia mafunzo ya wataalamu haya ni jinsi gani nimetoka na elimu kidogo.
Jina langu ninaitwa Lameki Manumbu Majigi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chankamba. Hao wananchi kuna vitu vingi walikuwa waelewe, lakini kulingana na mafunzo yaliyotolewa na wanasheria hawa Kuhusiana na mambo ya ndoa, mambo ya urithi na mambo mengine ambayo wameelekezwa, wengi wameelewa, alafu wamefurahia sana, na bado wananchi hawa wameomba siku nyingine kama ratiba itakuwepo, ili hao wataalamu warudi ili waje wawaletee mafunzo haya kwa kuweza kuhamasisha jamii.
Kwa jina naitwa Moses Masumbuko Mkangara, mkaji wa Chankamba, mwenyeji wa eneo hili, lakini kwa uzoefu ambao nimeona katika mazingira ya ujio wa wageni wetu masuala ya kisheria, kuna vitu vingi kwa ujumla tumefaidika navyo. Sasa ifike mara sasa hii elimu iwe ni endelevu, iwe endelevu kwa maana kwamba hata wanawake si wanaume pia ambao kwa namna moja tuko kwenye ndoa sasa, tuna changamoto zetu kama wanaume pia, lakini serikali pia sasa ione akili mbadala kwamba ni nini kifanyike, hawa wanaume pia tuje tuwaokoe, maana kama unakuta pengine mwanamke umemuoa, unaye ndani ya nyumba, unaishi naye, lakini kwenye kitanda na wajukuu, unaona wajukuu wale sasa ndio wamechukua badala ya baba. Unaona baba anawekwa pembeni, hata joto linatukosa ndani ya kitanda. Sasa baba anafariki kabla wakati wake, maana joto lile ambalo lipaja lipate kwa mama sasa linamkosa. Changamoto kubwa wanasema sema kina mama wanafanya shughuli nyingi, unaona, wanatafuta maji, wanatafuta nini. Changamoto hizi zinakuwa ni ambazo zinawafanya wao wanachoka kufanya nini, kupata huduma ambazo ni za msingi ambazo ni stahiki kwa baba. Kwa hiyo tunaona serikali pia hili watoe elimu hii, lakini huduma pia ziwafikie kina mama ambao pia wanasema kwamba wanachoka, ili angalau wapate mbadala, unaona, ili serikali isaidie katika upande huo. Tofauti na hapo sisi kina baba tunapata shida, lakini ukienda katika sehemu zingine unakuta mama pengine kama badili njoo pengine tukutane kimwili, ama anasema nimechoka, lakini kweli ukiangalia anafanya shughuli nyingi, badala yake ni baba wengi sana sana. Sasa hivi wanabadilika, wanaenda kwenye maeneo mengine ya madanguro kutana na kina mama ntilie kule ambao wako open wao ni shilingi 2,000, shilingi 3,000. Baba anaona ili kusumbuka na hili la ndani ya nyumba niende pembeni, lakini tuangalie kule pembeni tunavuna nini? Tunavuna maradhi mbalimbali. Maradhi haya yanapelekea sasa wakina baba analeta anachota pengine matatizo hata ndani ya nyumba. Lakini pia tuangalie katika mazingira yetu, sio hayo tu, hata wakina mama wanapokwenda kwenye misiba, kwenye masherehe, nao ni changamoto kubwa pia. Lakini serikali pia isaidie hawa watu wanapokwenda kule, pia wanavuna mambo mengine, wanafanya nini? Wanataka majumbani. Baba akiongea anasema ni haki sawa. Hizi haki sawa zifike mahara hata baba kwa sauti ya kufanya nini, kumanage mama ndani ya familia. Kama mama unapo manage kama mke wako ukamwelezea ni moja mbili tatu tuishi hivi, anasema ni mfumo dume. Serikali pia angalie katika mfumo huo, inaweza pengine kakimbia sana, baba pia wakabaki nyumbani, kwenye nyumba pia wakabaki na vilio, unaona. Kwa serikali mimi naiomba ujio wao umetupatia elimu, lakini waje mara kwa mara na mambo mbadala ambayo kwa namna moja inasaidia pande zote mbili. Baba atapataje haki zake, mama atapataje haki zake. Nashukuru.